Mkuu, vita ni kali sana hii mkuu. Na hii vita imeshakuwa vita ya majimaji mkuu. Hapo unavyoniona nimekimbizana naye sana huko maporomokoni. Tumeenda mpaka kwenye ule mtombalizi mkuu. Yaani vita ilikuwa sio poa mkuu. Hapo unavyoniona mimi nimeloa hivi, yeye ameloa mpaka matope. Yaani nimemkimbiza, nimemjambisha jambisha. Mkuu, sio poa.
Kweli. Mpaka vii zote zimefutika.
Mkuu, sio vitu mkuu. Hadi lenzi. Yaani hapa sioni mbele, sioni nyuma mkuu. Lenzi haizumu kabisa mkuu.
Kweli. Na kuamini kweli wewe ni chawa wangu. Tena wewe ni chawa zaidi ya chawa.
Sasa mkuu, naomba nikuahidi. Leo jioni tunammaliza mgeni wa kijiji. Hamna tena kitakachobaki juu yake mkuu. Anaenda kupotea.
Kweli hapo nimechagua jembe. Tena jembe zaidi ya shoka. Wewe ndio kila kitu kwangu. Unaweza ukaenda.
Tutatimba mkuu. Lakini haina shida mkuu. Naomba niende mkuu. Maana hapa natetemeka. Yaani kama kuku aliyeloa. Mkuu, nje inatoa.
Inaingiza.
Waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Sasa hizi Mafatuma.
Salama kakaangu.
Oh, vipi mwana?
Poa kama kawaida.
Fatuma mpaka leo anaumwa?
Yaani hapa unavyomuona hapa, hii ni siku ya pili kakaangu toka tutoke hospitali. Madaktari wamejitahidi njia zote, imeshindikana. Kwa hapa nimebidi nijiongeze mwenyewe. Nile hapa naelekea kwa mganga wa kijiji, maana nasikia anaweza. Maana hapa nimehangaika, yani mpaka nahisi kuchanganyikiwa kakaangu. Yaani sielewi nifanye nini.
Sasa mimi ninachokiona hapa kwa mganga wa kijiji muairishe, turudi na Fatuma nyumbani. Mimi kuna dawa niwapatie, na hiyo dawa naamini itamsaidia Fatuma.
Utaweza kakaangu?
Swala la kumsaidia mwanao Mungu ndo anayejua kwamba mimi au nini, ila mimi nimesema kuna dawa tukampatie, huenda inaweza kumsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikishindikana, mtaendelea na hiyo huduma ambayo ulifikiria wewe kuifanya.
Maana ninavyosikia mganga wa kijiji anaweza sana, na ndio maana nilikuwa naelekea huko. Sijui kama inawezekana kumsaidia wewe kakaangu, maana
Sawa?
Sawa kakaangu, twende.
Basi twendeni.
Waganga wanako, wachawi wanako, mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Mama, hapo tayari.
Fatu. Fatu. Mungu wangu, asante Mungu.
Cha kufanya sasa hivi korogee uji umpatie, then mpe na chakula.
Ndio. Fatuma. Fatuma mwanangu. Unajisikiaje Fatu? Hebu. Mungu asante. Nashukuru kaka.
Bibi mkubwa. Ngoja mimi nitoke basi.
Ndio unaondoka? Asanteni sana kakaangu. Nashukuru sana kakaangu.
Haina shida.
Nashukuru sana kaka.
Haya.
Unajisikiaje sasa hivi?
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Nawaambiaje, nitawafuata mpaka huku mliko. Mnajifanya mtaki kuja kijiweni, mnajifanya wajuaji eh?
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, naenda kukuharibia. Si mnajifanya hamtaki kuleta maokoto, hamtaki kuzingatia maokoto. Nimemwacha bebe nyumbani, nimeacha madogo. Nimemwacha mama nyumbani, nimeacha wazee. Sasa sikia nikwambie kwa taarifa yako, nikuharibie. Wewe unajifanya mjuaji. Wewe si ulienda kavu na mimi nimekuja kavu. Kwa taarifa yako, hii nakupa ni kama onyo tu. Lazima mje kilingeni. Lazima umtoe huyo mtoto. Mnajifanya wajuaji. Mnajifanya mnajua kuzagamuana eh? Unazagamuana bila kinga. Wewe si mwanafunzi wewe. Sasa leo lazima nikuharibie. Jamani kuloga la. Jamani kuloga la. Au unajisikiaje? Eh? What do you feel? Unajisikiaje? Eh?
Pole dada. Pole. Pole. Pole, taratibu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Shikamoo Mama Fatuma.
Maraba, hamjambo wanangu?
Jambo.
Kwema?
Kwema. Bi Fatuma vile anaendeleaje?
Fatuma hajambo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Fatuma kapigwa na mkasa mkubwa sana hapa kwenye kijiji hiki. Mwanangu ameumwa, amepigwa, sijui kapigwa pigo gani, sielewi. Yaani kapigwa, nimehangaika naye mahospitalini huko, imeshindikana. Mwenyezi Mungu kanijalia, nimepata fikra, nikasema ngoja nijaribu upande wa pili. Siku moja nimekaa nikafikiria, nikasema ngoja nimpeleke kwa mganga wa kijiji. Siku moja nilikuwa napita naelekea kwa mganga wa kijiji upande wa pili. Baadaye nikaja nikakutana na kijana mmoja hivi. Yule kijana mfupi mfupi hivi, mweusi, kanyoa. Basi yule kijana akaniuliza, mama unaelekea wapi? Mimi nikawa nimemwambia, bwana, mimi mwanangu anaumwa, nimetoka hospitali hajapona, nimehangaika kote, mwanangu maendeleo sio mazuri. Kwa mimi nilikuwa najielekeza huko upande wa pili. Akawa ameniambia, bwana we usiende huko, hairisha safari ya huko kwa mganga wa kijiji, mimi nitakusaidia. Basi mimi nimemwangalia yule kijana, huwezi ukaamini. Nikamwambia, kweli wewe kijana utanisaidia mwanangu, nimehangaika kote, mwanangu sifikiri kuwa atapona, nimehangaika kweli kweli. Mama usijali, twende, nitakusaidia. Tumetoka tumeenda. Huwezi ukaamini yule kijana kanisaidia mwanangu kapona. Yaani sasa hivi nina furaha tele.
Basi huyo kijana vile na mimi alinisaidia. Si mfupi hivi amenyoa? Basi ni huyo huyo. Mimi nilipigwa pigo kipindi vile nafika hapa kijijini. Niliumwa tumbo, sijawahi umwa. Lakini huyo kijana ghafla alinisaidia na nikapona. Na huyo kijana sijui vile nitampatia wapi hata nimpe asante yake.
Yaani mimi nadhani yule atakuwa ndo mkombozi wa kijiji hiki, maana kijiji hiki sio.
Hiki kijiji vile nimekuja sina muda mrefu, lakini huu kijiji kuna mauzauza mengi sana.
Hapana, mimi kijiji hiki nitahama. Ila kwa kuwa yule kijana kama mkombozi kaja kukikomboa hiki kijiji. Maana sielewi mwanangu. Yaani tayari nilikuwa nimeshajiacha, nasema mwanangu kafa. Simpati tena mwanangu Fatuma. Ila sasa hivi shangwe nashukuru. Namshukuru Mwenyezi
Mshukuru Mungu kwa hiyo. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa Fatuma anaendelea vizuri.
Yaani yule kijana ni mkombozi kweli katika kijiji hiki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina. Mama Fatuma unaelekea wapi sasa?
Hivi naelekea hapo kwa jirani hapo, naenda kumuona mwanae anaumwa, sijui naye kapigwa pigo, hata sielewi.
Haya, lesingo ya kweli.
Haya. Wanangu kuweni makini.
Haya mama.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani?
Hasa mpaka huku. Hii kwangu nyepesi. Sawa.
Huo labda huo unaweza ukaniingia nikivua shati. Nipige mwingine.
Nguvu zangu hazifanyi kazi.
Eh bwana, nipige mwingine. Unanikimbia? Umekimbia wapi? Nakufuata huko huko. Huyu Boni kanipa nguvu za aina gani huyu? Sasa kama nguvu gani hizi ambazo mimi sipai? Sasa nguvu umenipa, kufuata nyumbani mimi nikamuulize. Sasa nguvu gani watu wanadawila mpaka kunzila, alafu nataka nipae nao. Kama wakiondoka juu na mimi naondoka nao. Umeona? Wakienda pembeni na mimi naondoka nao pembeni. Wakienda za hizi na mimi naenda hizi hizi. Unanipa nguvu. Mimi Boni, unanipa nguvu, alafu sipai. Kwa nini?
Unapewa, sisi ndo wachawi wa kijiji, na ukitaka kupewa unapewa, ukitaka kupewa unapewa, ukitaka kupewa unapewa, sisi ndo wachawi wa kijiji, na ukitaka kupewa unapewa, ukitaka kupewa unapewa. Ukitaka kupewa unapewa, na ukitaka kupewa unapewa, sisi ndo wachawi wa kijiji.
Baisa.
Vipi? Mbona ghafla?
Nguvu zangu hazifanyi kazi tena.
Sifanyi kazi? Kivipi yani?
Nimepatana na ule rafiki wa mgeni wa kijiji. Nimejaribu kumvamia lakini naona nguvu zangu hazifanyi kazi.
Ulifanyaje fanyaje kwa?
Nilifanya kama ulivyoniagiza.
Unataka kuniambia kwamba yule naye ana uwezo?
Hapo ndo sijaelewa, maana nimetupa la kwanza hata hajashtuka.
Sikia sasa, naomba nikutoe mashaka. Yule pale ni mtoto mdogo sana, na cha kukwambia ni kwamba sasa karibu kwenye hiki kijiji. Hiki kijiji kina mambo mengi sana, na hiyo taarifa ulionipa ni mpya kwamba yule kijana naye umempiga naye amebaki anacheka.
Ndiyo mkuu.
Kuna kitu kimeongezeka. Sasa cha kukwambia, vita ndo kwanza inaanza. Tutapambana nao wote na tutahakikisha kwamba tunashinda hii vita. Usiwe na mashaka. Tunaenda kuwamaliza wote, mgeni pamoja na chawa wake. Wote tunawamaliza, na safari hii tukiwakuta wote tunawanyoa.
Sawa mkuu.
Sasa basi, hiki kikao kisiwe kirefu. Alafu unapenda kuja kwa kunishtukiza. Utakuja kunifumania wewe. Haya. Naomba uende. Anajua kuyeyuka. Ila anapenda kuja ghafla ghafla, kameshanizoea. Baisa. Baisa. Anakuja kunifumania haka. Kaja kanikuta na lozi bure. Na ukitaka kupewa unapewa, ukitaka kupewa unapewa, na ukitaka kupewa unapewa.
Oa eh. Oa, mbona umekaa kaa kijiweni hapa uelewi chochote kinachoendelea? Oa, yule Bonsina unampata mwanangu? Sasa ngoja nikupe za ndani. Yule Bonsina nimetoka kwa Mafatuma juu, si unampata yule Mafatuma mwanae alikuwa anaumwa sana hapa.
Nampata yule.
Yule sasa yule dogo mimi nimetoka kwa nabii mkubwa, tumetoka kumchukua dogo hospitali kule. Tumetoka tulikuwa tunaenda kwa mganga wa kijiji kule. Tunaenda kwa mganga wa kijiji tunakutana na Bonsina. Ametuambia, "Oh, mimi nina dawa zangu mwanangu, mimi nataka udogo nimtibie." Sasa nikasema baridi, nikawa nasikilizia amtibie udogo atamweza, hospitali wameshindwa mwanangu, yeye ndo atamweza. Katurudisha mtaani pale, tumerudi, anafika pale, dogo kamshika kichwa. Dogo shika kichwa ile yeye, dogo anatetemeka, anakwambia kashtuka mpaka mwenyewe nikashangaa, huyu jamaa mbona anafanya mafekeche hata sielewi mwanangu. Dogo kaamka da. Sasa alipoamka ule dogo pale mwenyewe nikashangaa, nikaona da, sio kweli baridi, ngoja niondoke zangu mtaani. Huyu jamaa akajichenga, mimi nakuja hivi mtaani mwanangu, nakugumia wewe hapa, nakupa za ndani sasa. Mwanangu zingatia, yule jamaa sio mchawi. Mwenyewe nilikuwa najua mchawi lakini sio mchawi yule pale.
Bonsina ni mchawi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule Bonsina mi juzi tu kati hapo nimeonana naye, kuona naye nikasalimiana naye, nimempa hai kawaida fresh tu. Ile tunapishana naye tu hivi, nageuka nyuma, kurudi hivi simuoni. Yule mwanangu ni mchawi, kamponyesha kwa uchawi.
Mimi nakupanga wewe jamaa sio mchawi yule Bonsina. Mimi yani nimeona mwanzo mwisho tukio. Jamaa angekuwa mchawi angemuua yule dogo.
Wewe Bonsina mchawi. Mimi najua kabisa kila kitu.
Ona nani?
Bonsina ni mchawi.
Sasa mchawi vipi wewe? Mimi ndo nakupangilia misondo, mimi ndo nimetoka naye hapo mpaka kwa bi mkubwa. Mimi naelewa yule sio mchawi, sema katika moja na mbili watu wanamzungumzia vibaya hapa kijijini, lakini yule mwamba mimi leo ndo nimeamini yule mwamba sio mchawi. Sasa mimi ndo nakupanga.
Yaani wewe unavyosema kamponyesha kwa uchawi. Yule ni mchawi. Amini nakwambia yule mchawi, mimi kuna siku nishaionana naye.
Sasa angekuwa mchawi angemuua ule mtoto pale pale kama ana uchawi. Wachawi wana roho mbaya na mwanangu, wachawi wana roho mbaya, angekuwa ishamuua ule mtoto.
Tulia, mtulie. Sawa. Kikubwa mnachoongea iko kwamba Bonsina ana nguvu. Iko kitu ambacho sio cha kupepesa macho. Bonsina hapa kweli kijiji hiki ana nguvu. Na swala kama uliongea wewe sijui swala kwamba kamponyesha mtoto, hilo sio shida zake. Sina kanipunguzia nguvu. Sasa hivi hadi wacha wote wananiogopa kabisa. Umeona? Nini wewe? Kama wewe fundwe.
Hebu wewe Kobelo sikiliza. Wewe si tulionana siku ile kule? Ulisema una nguvu, una nguvu na ukashindwa kunionyesha. Na wewe unatembea tu kama mimi. Una nguvu gani wewe? Acha kupotosha watu bana.
Mpaka siku nikuonyeshe maajabu ndio useme kumbe Kobelo kweli Bonsina kampa nguvu. Mimi nina uwezo sasa hivi hata kukunyoa nywele na nisikushike kichwa. Sawa, mimi sasa sio kuchezewa. Sasa leo hata nikuonyeshe maajabu ya Bonsina aloniambia. Alonipa nguvu. Sawa? Haina shida. Kuonyeshe kitu kimoja. Nikuonyeshe nguvu kwamba ikichuma watu wacha ya siku hizo wanakuja wanagonga. Sawa, msione nina nguvu. We fundi unaolalamika kwamba unataka nguvu zangu zione. Ngoja nikuonyeshe live. Ili shati nalitundika hapa, hamna kamba, nadhani wote mnaona hapa. Hamna kamba hapa, nalianika na wenyewe mtaona. Sawa eh? Eh. Kwani Boni huko hatujafikia?
Ujao mwanangu huyu.
Ah, ngojeni hapa niliweka vibaya. Muamini mimi nina nguvu. Ili hapa shati nalianika, wenyewe si mnaliona hapa kuna kamba. Si hamna kamba hapa. Sina mbona simuelewi hizi nguvu au hapa. Ah. Oya nakuja. Vizuri ndo nguvu zitakuwepo.
Wewe Kobelo una lolote bwana? Ah, nenda bwana. Wewe eh. Sasa mimi mwanangu ngoja niingie juu, ila mwanangu zingatia. Mimi nakupangilia. Zingatia mwanangu. Mimi naingia zangu juu hivi sema Bonsina baadaye nafika chini.
Fresh mwanangu. Hiki kijiji kina mazongo kweli. Da! Bonsina mchawi, huyu kumchawi. Sasa hizi tutakuwa sielewi chochote yani hapa. Nani mchawi nani sio mchawi? Unaweza kuwa unakaa na mtu kumbe naye ni mchawi.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani?
Habari dada.
Salama kwema?
Kwema za kwako?
Nzuri, za utokako?
Aise, nashukuru Mungu. Samahani, mi ni mgeni, nimetoka kijiji cha pili huko Utengule. Nina shida, namtafuta nani huyu anaitwa Bonsina.
Bonsina? Ehe.
Huyo mgeni wa kijiji. Nimeelekezwa kwake, ni mtaalamu, nasikia anasaidia saidia sana watu. Sasa na mimi dada nilikuwa na matatizo yangu, kwa hiyo nilikuwa nadhani ukinielekeza kwake nikifika inawezekana nikapona matatizo yangu.
Dada, sikiza nikwambie. Huyo Bonsina ambaye namzungumzia sijui mgeni wa kijiji, hana nguvu zozote. Kwanza hawezi kusaidia wewe. Alafu yupo mganga ambaye mwenye vi mbili atakusaidia kila kitu na matatizo yako yataisha.
Huyo mganga wa kijiji ndio huyo Bonsina mgeni wa kijiji?
Hapana, huyo mganga wa kijiji sio Bonsina na hawezi kamwe kuwa Bonsina. Ila huyu mganga wa kijiji ana vi mbili na anatibu matatizo yote hapa kijijini. Hamna mtu asiyemjua kijiji chetu. Kwa hiyo kama hutojali, naomba tuongozane nikupeleke aende akakutibia matatizo yako.
Basi dada, haina shida, nitafurahi ukinifikisha.
Usijali, tatizo lako limepata suluhisho. Okay, twende.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Naona Boni umekuja kupumzika mwenyewe huko.
Kobelo, huku si ndio sehemu yangu, nikikaa nakaa natulia mwenyewe.
Unatulia, una wasiwasi. Nashukuru. Boni, mimi rafiki yako, sio rafiki yako.
Kobelo, wewe si unajua wewe rafiki yangu?
Rafiki yako sana, sio sana.
Unanichosha Kobelo. Wewe mwenyewe unajua rafiki yangu sana.
Sikuchoshi. Sasa kama rafiki yako sana, ngoja nikuulize kitu kimoja. Boni wewe mimi mbona umenipa nguvu za aina gani wewe? Nguvu uzonipa kupa sipai. Wewe mwenzangu hapa hata muda ukisema uamue tu. Bwana mimi niondoke juu unaenda. Niondoke pembeni unaenda. Niondoke kushoto kulia unaenda. Mimi umenipa nguvu hata kupa sipai. Wewe umenipa nguvu za aina gani wewe?
Kobelo, wewe nilikwambia nakupa kinga ili wachawi na matatizo yanayojiri hapa kijijini yasikukabili. Aliyekwambia wewe zile ni nguvu nani?
Kwa hiyo hata kuniambia kati ya kinga na nguvu vitu vile tofauti. Hapo kinachonifanya nipae nguvu kinga.
Kobelo bana, ile pale ni kinga. Mimi sina uwezo wa kukupa wewe nguvu, Mungu ndo anayetoa nguvu.
Ah, mimi kama hivyo sijapenda kabisa. Yaani kama hivyo hata kinga yako bora uchukue.
Kwa hiyo nataka nichukue kinga nilokupatia.
Kia sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi kuna kitu tayari hujanikamilishia. Kama umenipa kinga. Yaani hapo ushanionyesha kabisa kama una vitu viwili tofauti kati ya nguvu na kinga, si ndio? Kwamba nguvu unapa, kinga upai. Sasa mwanangu, bora hata kinga zako ungechukua tu. Maana mimi nishajitapa sana huko mtaani nashindana na wachawi, wananipiga vidude kweli.
Ah, kwa hiyo nichukue kinga zangu, si ndio?
Kinga zako. Nipe nguvu, kinga chukua.
Mimi hamna na hapo hapo wewe tu ulichopewa ndio hicho hicho, shukuru. Sina uwezo wa kukupa nguvu Kobelo.
Ah, una faida. Sasa kama hivyo hata hizo kinga zenye sina ni sababu yake. Kwa hiyo basi ni ahidi.
Mimi kwanza hapa nataka niende kumfuatilia mjomba kwanza, maana naona hajarudi sasa hivi miezi miwili.
Ah, sikia bwana Boni, mimi hapa naondoka. Ila Boni sasa hivi mimi bwana nakuona kabisa wewe hapo unanipinga. Nguvu kweli umenipa, kinga ndio. Wachawi kweli nakutana na mwanangu. Kama juzi kati nikwambie siri moja. Nakutana mchawi wangu pa kanipiga kidude. Kunipiga kidude mwanangu kweli kimegoma. Oa nilicheka. Sasa mimi si unajua kapaju na mimi nitaka nimfuate juu. Ah, kila nikienda ninaanguka chini. Kila nikienda naanguka chini. Nikasema hapa kuna Boni, kuna kitu kimoja hajanikamilishia. Oa kuna vingi, kuna shati watoto wa juzi kati. Naambia hapa Boni kanipa nguvu na nikashati hivi. Shati kila nikikeka hivi linaanguka chini. Oa wana
Sasa wewe unajua shida nini? Unapenda sifa ndo maana.
Na mimi ndo nazozitaka hizo kama mtulu wa Dar es Salaam.
Ah, basi sawa. Haya bana.
Oa hiyo nguvu hiyo kinga nipa sawa, lakini nataka na kinga mwanangu Boni sina. Toto la kijiji na nguvu nyingi. Oa baadaye.
Haya bana Kobelo. Kobelo bana.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi.
Hey. Mambo.
Oh.
Unaitwa nani?
Vile naitwa Rose.
We Rose. Yaani Rose ukija kuangalia uzuri, shepu, jinsi ulivyo kabisa na jina lako mnaendana kabisa. Hongera kwanza, una jina zuri, pili we mzuri, we kama jina lile wa Rose. Sasa mimi hapa niache mambo mengi. Wewe mbona kama mgeni katika kijiji hiki afu nakuona leo?
Ni kweli vile mgeni, lakini nipo long time kidogo.
Kope uso mgeni sana, mimi ningekujua. Wewe Kobelo unamjua? Ah, ndo maana. Sasa wewe katika kijiji hiki unakaa wapi?
Mimi nimefikia hapo kwa bibi yangu.
Bibi yako anaitwa bibi nani huyo?
Bibi Rose pale.
Yaani wewe Rose, bibi yako anaitwa bibi Rose hivyo hivyo? Ah, huyo kabisa katika masikio yangu sijawahi kumsikia. Lakini anyway, Rose, naitwa Kobelo, superstar kijiji. Mimi superstar kijiji ndio mtu wa kwanza mwenye nguvu na ndio mtu wa kwanza ambaye namiliki nyumba kubwa, alafu nikaamua kuipunguza upande mmoja kwa sababu niko peke yangu, nikaona upande mmoja hapa nifai.
Ongea kwa talking pause, nenda kwenye point, jua kali unanichelewesha.
Ajua kali kweli. Sasa sikia Rose, mimi niache maneno mengi hapa. Rose, tokana toka hivi Nikakuangalia nikaona mgomba, nikasanga nijifiche kama mapenzi ya kindi. Rozi, kiukweli bwana mimi nimekuelewa vibaya. Kukuelewa vibaya ina maana nimekupenda. Ufupi wako na jinsi ulivyo, unaenda na kuwa na mtu superstar hapa kijijini, Kobelo.
Asante vile kwa kunipenda, nashukuru sana. Lakini jibu lako nitakupa baada ya wiki moja, kama vile nimekubali au la.
Wiki moja unipe jibu. Wewe sikia, hayo mapenzi ya kizamani Rozi. Wewe kama unanikubali, nikubali hapa hapa. Sasa wiki moja tena nije mfuate jibu kweli jamani Rozi. Afu ni kama ufupi tunalingana. Afu naondoka Rozi.
Nitakufikiria.
Utanifikiria nini mama?
Nipe wiki moja.
Ukufikiria tu wiki moja jamani.
Wewe tunapojua pale kwa Birozi. Pale tu ukishakuja nitakupa jibu lako. Ni wiki moja.
Oya, hayo mapenzi ya kizamani Rozi. Wewe unanikubali unikubali. Oya sikia, usijione wewe superstar Rozi. Wewe wiki moja mimi unipe nikutongoze wiki moja hivi kweli?
We siku ya kwanza alisemaje mama naumia, siku ya pili akasemaje mdogo mdogo inaingia, siku ya tatu akasemaje lini tarudia, siku ya nne akasemaje nasikia la utamu jamani la I wish la utamu jamani la utamu.
Mtafuta Baisa aonekani, meta fulani aonekani, namuita Baisa. Baisa!
Naam.
Baisa!
Naam.
Anga wetu.
Una lako jambo.
Naona unatafuta tafuta vidawa hapa.
Niko kwenye mambo yangu ya kuhakikisha kwamba kijiji kizima hiki mnakuwa mpo under control, yani chini ya uangalizi.
Ya, hiyo nzuri. Ndio maana hata kijiweni kilingeni ukai upo busy yani mwenye na kutafuta tafuta dawa. Na mganga Baisa, mganga kijiji hiki.
Naam.
Unajua tumekukabidhi kijiji na uzuri unakiendesha tu vizuri. Lakini mwenye huna hata wasiwasi yani. Unapambana na damu yako, unaiangamiza damu yako, una wasiwasi wala hujali. Kuna wahenga wamesema ile kauli ya zamani kwamba kikulacho rafiki yako
Kumbe ni mwako, kumbe ndo adui yako. Ndio tulipigaga na ile ya kumalizia ambayo mimi nilikuwa ndo producer. We unakula naye unacheka naye, kumbe mwenzako anaona gele sana.
Hiyo nzuri. Hasa hapo kwenye unacheka naye unakula naye, hiyo ndo nzuri sana. Eh bwana, naona mwenye una wasiwasi, unapambana damu yako, ila kuwa makini, unaiangamiza damu yako. Namsaka Baisa simuoni, hata fulani uko wapi? Baisa! Baisa! Hiyo tamu sana. Ifikirie hiyo.
Damu yangu.